Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa neema hii ya pekee ambayo amenipa ya kukuletea fundisho hili la neno la Mungu ambalo naamini litakujenga, litakutoa kwenye nafasi ya maisha yako ya kiroho uliopo sasa na kukupeleka kwenye hatua nyingine nzuri zaidi ya kulifahamu neno la Mungu kipekee. Basi leo nitakuletea somo zuri kwa habari ya neema na rehema za Mungu juu ya maisha yetu wanadamu. Lakini tutajifunza na kuangalia kiundani sana kwa habari ya neema za Mungu kwenye maisha yetu. Nami ningalitamani sana uende nami katika ujumbe huu mwanzo mpaka mwisho. Usikubali kupitwa na message hii kwa sababu naamini itakusaidia. Nasoma katika kitabu kile cha Tito. Kama una Biblia yako karibu, basi ichukue ili twende pamoja ninapokuwa nasoma maandiko kutoka kwenye neno takatifu la Mungu aliye hai. Maandiko yanasema katika kitabu cha Tito ile sura ya 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. 12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nitarudia kwa faida. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Iwaokoayo. Kamata hiyo pointi nzuri sana, itatusaidia mbele ya safari tunakokwenda. Maandiko yanasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Na kabla hatujaendelea mbele, ningalipenda tufahamu kwa pamoja nini maana ya neema. Neema ni upendeleo wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Neema ni ule, sio tu upendeleo wa kawaida, hapana. Neema ni ule ni kule kupendelewa, kuwekwa sehemu ambayo haukustahili uwekwe. Hii ndio neema ya kiungu tunayoizungumza. Mwanadamu anaweza kukutendea jambo la neema, watu wanaweza kukutendea jambo la neema, ofisi inaweza kukutendea jambo la neema, lakini neema ninayoizungumza ya Mungu anayeishi ni neema ya kipekee, neema ya tofauti sana. Ni neema ambayo kwanza, kwa maana ya kawaida, neema ni nini? Neema ni upendeleo ambao tunapewa na Mungu. Neema ni upendeleo. Tumewekwa mahali ambapo pakustahili, lakini hatukuwa na sifa za kukaa sehemu ambayo ilistahili tukae. Kwa sababu ya mapito ya maisha, ya uharibifu wa maisha tulio nayo, lakini jinsi tulivyo, Biblia inasema jinsi tulivyo, Biblia inasema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa tamaa na ubaya wa mambo ya dunia hii tunayoishi. Ndio kazi kubwa ya neema ya Mungu. Kwa tunapozungumza neema ya Mungu, tunazungumza habari pana sana zinazohusu ufalme wa Mungu. Haleluya. Na ninapozungumza habari za neema, tofauti ya neema na sheria ni ndogo sana. Tofauti ya neema na sheria kimatamshi ni ndogo sana, lakini kiutendaji ni kubwa. Biblia inasema ya kwamba neema ilipofunuliwa ilikuwa na uwezo wa kutuokoa, ilikuwa na uwezo wa kutuzuia kutenda mabaya, kutuzuia kuenenda kwenye anasa za dunia hii zisizompendeza Mungu. Lakini sheria ilipofunuliwa ilikuwa na uwezo, sheria ilikuwa na uwezo wa kumwonyesha mwanadamu hili ni dhambi. Ilikuwa na uwezo wa kumwonyesha mwanadamu ulichokifanya ni dhambi. Kwa mwanadamu alipata uelewa wa kutambua hii ni dhambi kwa sababu ya sheria. Na ndio maana sheria umuhimu wake unasimama. Umuhimu wa sheria inatusababisha, imetusaidia tujue kwamba hili ni dhambi, lakini sheria haina uwezo wa kuokoa. Ndiposa Mungu akatufunulia neema. Kazi yake anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunapojifunza hizi habari, ningependa twende pamoja katika kujifunza, na tutakapoendelea tutaigusa na rehema kidogo. Tutazigusa habari za rehema kidogo. Unaposema rehema ni Kiswahili, lakini pia Kiswahili kingine cha kukusaidia ni huruma za Mungu. Hizi zote zinafanya kazi kwa kusaidiana, lakini iliyo kuu iliyofunuliwa ni neema. Lakini ukiingia humo ndani utakutana bado kuna wema wa Mungu, utakutana bado kuna rehema za Mungu, utakutana bado kuna upendo wa Mungu, utakutana kuna uzuri wa Mungu. Kwa hivyo rehema ni neno la Kiswahili. Ukija kwenye fafanuzi ya maneno mengine mazuri zaidi, tunasema rehema ni huruma za Mungu, ni huruma za Mungu. Sasa nilitaka tunapotaka kujifunza hili somo, nataka tujifunze habari za wema wa Mungu, habari za neema za Mungu, habari za rehema za Mungu. Umemwelewaje Mungu? Wako watu wamekuhubiri vibaya, wako watu wamekufundisha vibaya, wamekuweka mahali pa kumtazama Mungu kama ni dikteta aliyesimama ili ahukumu maisha yako. Nataka nikwambie, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania, hukumu ipo tu mwanadamu anapokufa. Maandiko yanasema mwanadamu akisha kufa kinachofuata ni hukumu. Lakini ukiwa unaishi, unamtazamaje Mungu ukiwa unaishi? Unamuonaje Mungu ukiwa unaishi katika ulimwengu huu, katika dunia hii? Ukiwa unaishi duniani, wema wa Mungu unasimama. Ukiwa unaishi duniani, neema ya Mungu inasimama. Ukiwa unaishi duniani, rehema za Mungu zinasimama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.